Janja vipi sasa?
Poa, shikamoo.
Baba bwana, kati ya Simba Yanga, kwa nini uchaguzi wako ulikuwa umeelekea upande tofauti na baba?
Kila mtu na mapenzi yake. Yaani mimi siwezi nikajiforce niende kucheza kupenda timu ya wazee. Wewe toka mtoto anazaliwa ndani ya miaka 4 mpaka mtoto anaomba uji, Yanga hajachukua ubingwa.
Lakini tunaiona Yanga hii imekuja kurudisha mataji yote na sasa hivi wapo moto.
Kwa moto kawaida. Unaambua mgumba akipata mimba mate mji mzima. Kwa hiyo mimi sishangai kwa alichokifanya Yanga. Ni mara moja tumwachie na washangilie.
Bwana, changamoto gani ambazo unazipata Simba ikimfunga Yanga, kwa maana wewe ni Simba, ikimfunga timu ya baba na timu ya baba ikikufunga wewe, changamoto zipi ambazo unapitia nyumbani?
Mimi changamoto sipitii, ila Faza akifungwa, yani kuna akishinda muda anarudi unamsikia. Ila akifungwa wewe utamsikia asubuhi, hata alipoingia ndani hujui kaingia saa ngapi.
Bwana, huyu ni mtoto wa Omi Yanga ambaye leo hii anatueleza zile changamoto ambazo anakutana nazo kwa mashabiki wa Yanga pamoja na zile mbwembwe zote alizonazo, lakini bado wanaufyata wakipoteza mchezo. Nataka tumalize na shabiki mwingine wa Simba hapa. Kiongozi, kwema?
Safi, vipi hali bwana?
Safi kabisa. Bwana, shabiki wa timu gani?
Mimi Simba Sports Club.
Simba lialia. Bwana, Yanga amezindua uzi wao. Tumeshuhudia nyuzi bora kabisa, jezi bora kabisa msimu uliomalizia kwa upande wa Simba na upande wa Yanga. Lakini kwa namna ambavyo unaona sasa hivi tumehamia kwenye zoezi la kuzindua jezi mpya, Simba wangefanya kipi haswa? Waboreshe nini haswa kuelekea kwenye kuzindua jezi zenu mpya msimu unaofuata?
Mimi kwanza labda kwa pointi naweza nikasema kitu kimoja. Unajua katika hizi jezi mimi naamini kabisa kwamba hakuna msimu ambao kwamba watu wakakosa kutengeneza jezi. Na sidhani kama kuna jezi mbaya tangia zilivyoanza kutolewa. Mimi ninavyojua mimi kwamba jezi zitatoka na jezi ni sehemu ya biashara, watu wanafanya biashara. Lakini kiukweli kufanya vizuri katika mashindano ndio lilikuwa zuri, kwa sababu leo hata huyo Yanga anaweza akasifia hizo baadhi za jezi alizozitoa, lakini ukaenda kimataifa ukaenda ukafeli, sasa unakuwa umepata nini? Alafu kitu kingine, kuna huyu mwana Yanga hapa alitoka alizungumza kwamba unaweza kwenda kufanya vizuri kimataifa kwa nani, kwa kiimbwa, si kwa nani. Lakini sisi ukiona tumefanya kama mara 4 mfululizo au mara 3 kimataifa tumefanya vizuri, tulikuwa na wachezaji wa kibongo wengi tu, na naweza nikakutajia hapa. Tulikuwa na mchezaji Mbongo Dilunga, alikuwa anafanya vizuri, alikuwa anamtumia sana mashindano ya kimataifa, na hata wachezaji wa nje alikuwa anaweka benchi wakati mwingine. Shabalala fubeki namba 3, Shomari Kapombe fubeki namba 2. Umeona wakati mwingine wakina Kennedy Juma alikuwa anaanza, wakina Aishi Manula, wakina Kibu tulikuwa tunawaona, wakina nani Mkude, wakina Muzamil walikuwa wanacheza.
Aishi Manula golini.
Lakini tukaenda kufanya vizuri mara 3 mfululizo na mpaka mara ya mwisho tunaenda shirikisho, tunaenda nafika robo finali, tulikuwa na wachezaji na hao wachezaji ambao alikuwa anawazungumzia yeye wa kimataifa kama wakina Morrison, kuna kipindi tunaenda kucheza kule nje tuliwaacha hapa. Kama huyo Morrison tulikuwa tumemwacha zaidi ya mara 2 hapa. South Africa aendi. Lakini tukaenda kufanya vizuri. Lakini sasa Yanga yeye ndo ana tatizo, ana matatizo katika kimataifa. Sijui umeelewa tayari. Na Yanga anaonesha kwamba ndo yeye ndo hawezi kwenda kufanya vizuri kimataifa bila wachezaji wa nje peke yake. Yaani akikosa wachezaji wa nje hawezi kwenda kufanya vizuri. Hafanyi vizuri. Na ndio maana hata kipindi ambacho msimu uliopita umeona wameenda wametoka mapema wakaja kusemaje? Wakina Shabani Juma alikufusia wapo, sijui wakina Maele. Sisi hatujawahi kusema hivyo kwenda kimataifa tukatoa tukasema timu fulani alikuwa yupo, hakuna. Kwa hiyo hizi jezi miaka yote zinatoka. Na sidhani kama kuna jezi ilishawahi kutoka tukasema hii mbaya. Zote nzuri. Lakini issue kwamba unaenda kufanya nini huko unapoenda, hiyo ndio issue. Mwana bwana. Kwa hiyo sisi msimu huu tumejipanga, na sisi sasa hivi Simba ukiangalia at least kwamba ligi tunaiangalia, lakini sio kama tunaiangalia kivile. Sisi tupo kimataifa na malengo, sio siri. Lakini Yanga malengo ana kimataifa. Ndio maana Yanga asilimia kubwa si hata kipindi tunafanya vizuri kimataifa, wao huku wanawaza wakwambia waache warudi huku. Watakuja kukoma, sina kuja kukutana ile nani dabi. Sasa wewe Yanga si nawaza huku kufanya vizuri, wao wanakwambia ngoja mrudi mtaona nyinyi. Haya wapi na wapi sasa. Kwa hiyo na kuna jambo jingine alizungumzia kuhusu akina Molinga, sio umepita, sio akina Ipe, sijui kwa Yanga ile hauwezi ukachukua, si hauwezi kufanya chochote.
Wewe Yanga hii inakutisha?
Subiri kwanza kidogo.
Akasema kwamba huwezi kufanya vizuri na kila Ipe sio kina Molinga, si ndio bwana? Leo ambayo Yanga hii tunaiona ni nzuri, huyo mfungaji wa ubora Mayele amezidiana na magoli mangapi na yuyo Molinga ambaye alikuwa katika Yanga basi ni mbovu. Maana Molinga sikosei kama alimaliza kama sio magoli 11 12 kitu kama hicho. 12 au 11. Sasa magoli mangapi kaachana na striker ambaye alicheza katika timu ambayo anasemekana wao kwamba anaiona nzuri. Si kamaliza Mayele na magoli ngapi? 15.
Bwana, shabiki wa Simba ana hoja huku eh?
Kwa hiyo kwamba unakuta yani hii timu hii kwa Yanga tu, sawa bwana, kwa Yanga kwa kuja kuchukua ligi, na walikuwa wana matatizo muda mrefu hawajampata mtu kama huyo kwa kuwafungia magoli 15, 14, ndio naona kama vile Yanga ishafanyaje, ishakuwa bora. Sasa mimi nawaambia, nawapa taarifa. Yaani nawaambia, nawapa taarifa wana Yanga wasiende kimataifa wakimtemegea yule beki wao wakati center back yule nani yule Mwamnyeto sijui, sawa ambaye nguvu nyingi kuliko akili. Wasiende wakategemea kwamba eti kwa vile Kibwana Shomari tulimuona hapa mzuri Tanzania anacheza ligi kuu hapa, twende naye kule sawa kimataifa, sawa bwana. Yaani wasitegemee yetu kwamba ataenda kufanya vizuri kwa yule mchezaji wao Mwamnyeto. Kwanza nguvu nyingi kuliko akili. Yaani afadhali at least kidogo kabisa Dickson Job kidogo anaweza kidogo kusema dai bwana ngoja huyu nimpange nimfikirie, lakini sio Mwamnyeto. Kama wataenda na nani hizo kutegemea watu sio kina Faisal sijui. Yaani mimi nakwambia ukweli, Yanga ndio wana wachezaji wengi at least wa Kitanzania ambao hawawezi kucheza mechi za nje. Lakini Simba tumeona sio mara kwanza sio mara mbili, na tumepata wachezaji wetu tumepata uzoefu mkubwa sana wa ndani kwa baada ya kushiriki hisi mara kwa mara kimataifa. Lakini Yanga wachezaji wao wengi hawajashiriki wa ndani, wachezaji wa ndani wa Kitanzania wengi hawajashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo bado wana ugeni. Kwa hiyo wasitegemee kabisa huyu Mwamnyeto tunamuona hapa. Kwani kwa nini Inonga akachukua beki bora? Kwa sababu gani? Inonga katika beki tangia vicheza Simba, sawa? Katika upande wake hajawahi kuruhusu magoli yale yani yale makosa makosa. Sijui mmeelewa tayari. Lakini wakina Mwamnyeto japokuwa umeshinda hawajafungwa, umeonekana kama katika magoli yaliyofungwa Mwamnyeto kachangia sana makosa yake kusababisha magoli. Sijui umeelewa tayari. Kwa hiyo Mwamnyeto hawezi kufananisha na wachezaji wa waliokuwa Yanga wa Kitanzania. Mwamnyeto hamna kitu, na ndio kasababisha na makosa yake mengi ndio yalichangia yeye mpaka Yanga waruhusu magoli. Kwa hiyo hivyo.
Bwana, hayo ni maoni ya shabiki wa Simba. Sasa mimi ninachofanya ni hivi. Yanga kupitia Omari Yanga hapa wametamba sana na Simba nao wametamba sana. Mimi naomba tuache hivi hivi. Omi ana kitu kifuani.
Nataka tusawazishe kidogo tu.
Omi ana kitu kifuani.
Nataka tusawazishe
Omi ana kitu kifuani, anataka akitoe au ukandamize upande wa Simba. Sasa mimi naomba pande zote niziache zikiwa juu, mtabishana wenyewe.
kidogo tu, kidogo tuondoe kwikwi kidogo, ukiwa kama mwandishi
Nimruhusu kiongozi?
Sasa umesikia?
kidogo, nataka nimkumbushe
Subiri kwanza, hebu subiri, samahani kidogo.
Ndio.
Umesikia mtangazaji? Unajua umesikia mtangazaji? Unajua sisi wana Simba kwanza tunajua mpira, sawa eh? Na ndio maana tunaoneshaga zile action za mpira. Unajua hata huyu msemaji wao huyu Yanga kashawalisisha mpaka washabiki wake. Sasa yeye mtangazaji kashasema, wewe ndo kama vile jaji ushasema ka jamani tuishie hapa. Wewe unalilia kwamba upewe nafasi nyingine ya nini? Sijui umeelewa tayari.
Bwana, mimi naomba
sasa. Hapana, tunaomba tujibu. Mwongozo wa spika hata bungeni
nafasi ya upendeleo. Omi Yanga, toa ulicho nacho hapa.
sawa. Unajua mimi wakati namsikiliza hata spika wa bunge bungeni huwaga anakaa makini, anaangalia nani anaongea pumba, afu anamwambia huyo toka nje. Umeelewa? Wewe huwezi kukaa kwenye magazeti ukamdharau Bakari Nondo Mwamnyeto, beki wa nchi. Umeelewa? Hajacheza mashindano ya kimataifa, timu ya taifa anacheza nani? Umeelewa? Twende kwenye ligi, twende timu gani imeruhusu goli nyingi? Simba karuhusu goli nyingi. Kati ya Simba na Yanga nani mwenye beki bora? Umeelewa? Kwa hiyo unapotaka kuweka hoja mezani, unatakiwa umtafakari mtu. Mwamnyeto ni beki wa nchi. Umeelewa? Simba kuna mabeki wangapi pale? Umeelewa? Kocha Kim akiita Mwamnyeto, Bakari Nondo Mwamnyeto, beki za nchi hizo. Unapowazungumzia watu sawa sawa unalikosea taifa. Ukimzungumzia Mwamnyeto, ukimzungumzia Nondo vibaya, unalikosea taifa. Umeelewa? Watu wanakaa pale kumuita we na Kim nani ana akili? Mzungu kapanda ndege umekuja hapa na miguu.
Umeelewa? Unasema Jobu mbaya, wewe unasema Mwamnyeto mbaya. Umeelewa? Zile beki za nchi unalikosea taifa vibaya. Wale mabeki wamesimama, Yanga ameruhusu goli chache. Wewe una huyo nani Inonga, una huyo nani sijui. Umeruhusu goli kibao kwenye ligi. Unapozungumza jambo unatakiwa uwe. Ndio maana mimi namnukuu Haji Sunday Manara Bugatti, anaambia hawa wanatakiwa wakapimwe mkojo kwa sababu wanaongea vitu havina uhalisia.
Bwana huyo ni Ommy Yanga, tumemaliza. Nixon Bon, asante sana. Jackie Kivoice, shukran.